Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo inahusu zaidi sana maswali na majibu, na ni kwa muda kidogo, wapendwa wanajiuliza mbona Imani ameenda wapi, hatumuoni. Tupo, majukumu ni mengi, lakini neno lipo linatusaidia, natupatia nguvu ili kusonga zaidi sana na kuhakikisha kwamba walio wengi wanapata mafundisho kwa namna moja haiza nyingine. Kwa kweli tunaingia katika kipindi hiki cha maswali na majibu. Nitajitahidi kwenda haraka haraka, angalau nijibu walio wengi, nisisimamie tu baadhi. Ni afadhali nihakikishe kabisa nimegusia wengi kwa muda mchache tu. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye swali. Ndugu huyu anasema chakula ni kizuri sana na niko na maswali mawili. Moja, kwa nini Luba akumwekea mke wake na Wende wa Mwaye ulinzi? Yes, yani wale wasiojua Mwende wa Mwaye ni ambao wataita Uria, yani mke wa Uria akumwekea ulinzi hadi anachukuliwa na Tondo mfalme. Kitu cha kwanza natakiwa kuelewa ni kwamba mambo hayako namna hiyo. Unajua, Luba ni muumba pekee wa kweli, na muumba anapoumba mtu anampatia hiari. Sasa hiari ni kwamba anaweza akaitwa na mfalme, ni hiari yake, anaweza akakataa, aweza akakubali. Kwa hiyo sio Loba kupitia neno lake ambaye ataingilia kati kusema kwamba usiende, aweza kufanya hivi nao, kwa sababu hili swali tukijiuliza hivyo hivyo, abe tutaenda hata kwa muto, imekuwa namna gani alienda kupata yale mafundisho kutoka kwa roho ambaye anajulikana kama roho wa sayansi ya mema na mabaya. Unaona, kwa hiyo ni maswali mengi ambayo tunaweza tukajiuliza, sio kwamba labda Loba anaingilia kati katika mambo yetu. No, hapana, yeye yuko nje na haya yote. Labda ni Mungu wa Biblia ambaye mara kwa mara tunamuona anaingia katika uumbaji, anafanya kile, anafanya hiki. Kwa hiyo ni tofauti zaidi sana. Kila mtu ana hiari yake, na kupitia hiyo hiari ndipo atafanya kile ambacho anakipenda. Ni hivyo hivyo unaweza ukauliza kuhusiana na shetani, kwa nini ameanguka? Kwa nini je, Luba yeye ambaye ni muumba hakujua kwamba ataanguka? Na kama alijua, kwa nini amuumbe? Kwa hiyo tunaweza kuwa ni maswali mengi zaidi sana, na hilo swali pia naweza nikauliza kwa sisi wengine tunazaliwa, si ndio? Lakini kati yetu kunazaliwa vibaka, kuna malaya, wengine wanafanya hivi. Sasa kama Luba naye pia anajua hivyo, kwa hiyo naruhusu hao wazaliwe nao pia na kwa hiyo tukiingia katika hiyo dhana ya kufikiri, tunaweza tukajiuliza hata kwa sisi, kwa nini tunapotenda dhambi Luba kupitia neno lake anatuacha tu hatuangamizi? Sasa sio lengo la muumba, hapana, sio hivi. Alafu kaka anasema tunaona Wende Mwaye alikuwa mtu wa Luba kabisa. Sasa kwa nini jambo hili limkute yeye mtu wa Luba? Ndugu yangu nakwambia, yani unapokuwa katika ukweli wa neno la Luba ndio matatizo, ndio majaribu yanaingia kweli kweli. Hilo nakwambia, ingawa hata huko nje ya neno majaribu yapo tu, lakini katika ukweli tena yako very very serious, kwa sababu uko katika uhalisia. Ikiwa mtu yuko katika mambo ya dini ebe, tayari yeye yuko chini ya uongozi, chini ya ushawishi wa shetani mlima bove, tayari ameshakuwa kwake, hana pirikapirika za kutafuta. Kwa hiyo atafanya jitihada kupitia demon apate wale ambao bado hawajakubali, hawajakaa chini kabisa ya utiifu wa sheria zake yeye shetani mlima bove ambaye ni musingeji. Kwa hiyo ndio maana itakuwa ni vigumu zaidi sana sisi ambao tuko katika ukweli tubaki tu hivyo bila kuwa na majaribu, hilo haliwezekani. Lakini majaribu ambayo tunaweza tukapata hayawezi yakawa makubwa kuliko hata nguvu zetu. Hilo neno aliruhusu Luba kupitia neno lake hajaruhusu hilo. Kwa hiyo ikiwa mtu amejaribiwa na kuanguka, ameanguka kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe, na sio kwamba labda jaribu litakuwa ngumu kuliko yeye, hapana, kwa sababu mara nyingi ni milango ambayo sisi tunafungua sisi wenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho wewe mwenyewe umefungua, hicho ndio kitu ambacho wewe mwenyewe utapata, kwa sababu ni kulingana na tamaa ambayo uko nayo wewe mwenyewe. Hayo mambo yanatendeka hivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukaendelea zaidi sana kuhusiana na hilo. Swali la pili, kaka Imani, mtoto kapigwa na ugonjwa na mutateji akawa mgonjwa sana.
Mutatendi akawa mgonjwa sana na akafa, na inajulikana kabla hajafa aliteseka, alipitia makali. Sasa kwa nini mtoto ambaye hana kosa hatia hata moja ateseke kupitia roho wa Luba? Kabla mtoto hajakufa, Tondo aliomba na kufunga, lakini maombi yake yalikuwa sawasawa na bure, akujibiwa. Hii inanipa shida sana, naomba neno likujalie unijibu kaka, asante. Mbo, unatakiwa kuelewa kwamba kila jambo lina sababu yake, kwa sababu uelewe kwa nini mtoto yule ambaye Tondo alimzaa kwa namna hiyo ambayo tumesema alifariki, kwa sababu ungelikuwa mlango mkubwa sana ambao ungefanya walio wengi katika taifa wapate kuanguka. Maana ikiwa ni kiongozi ambaye ni mfalme ambaye ameanzishwa, yeye ndiye anaadhirisha hiyo tabia. Sasa atawaambia kitu gani wale watu ambao yeye Tondo anawalinda? Kwa hiyo itafungua milango, yaani wanapoona yule mtoto tayari kile kitendo kibaya kinakuja tayari. Kwa hiyo Tondo atasema kitu gani? Na je, yeye kama vile mfalme, kukiwa mada aweza tema aweza matatizo kama hayo, atayatatua namna gani, wakati yeye pia alifanya hayo mambo ambayo si mazuri? Kwa hiyo kulingana na ulimwengu wa kiroho, huyu mtoto ni tunaweza tukasema ni matokeo ya dhambi, ndio maana itakiwa aondoke tu. Kuhusiana na maumivu, bo, ni wewe ndio unasema kwamba aliumia, alifanya hivi, lakini haijaandikwa kwamba huyu mtoto aliumia akateseka sana, alafu ndipo akafariki. Hilo halijaongelewa hivyo, kwa sababu hilo halijasemwa. Sio kwa sababu mtu anafariki lazima ateseke. Kuna wengine anaweza akafariki bila hata kuteseka. Unajua huyu ambaye wataita Stefano ndani ya Biblia za kisasa, lakini katika ukweli tunajua jina lake. Yeye aliuawa kwa mawe, lakini Luba kupitia neno lake hakuruhusu kabla jiwe hata la kwanza kufika kwenye mwili wake, tayari alikuwa ameshaondoka. Kwa hiyo walipigapiga mawe, tayari hayupo tena, ameshaondoka, yaani mwili umeshakuwa hapo. Kwa hiyo neno linaruhusu kwamba haya mambo yasimtokee mtu. Kwa hiyo usio na shaka kuhusiana na hilo. Huyo mtoto wa watu hana tatizo, sio kwamba ataenda kwa shetani, sio kwamba ataenda katika gizo kula vitu, maana mtoto mchanga anapokuwa mtoto mchanga hajakuwa na ufahamu wa mema na mabaya. Kwa hiyo kila kitu kwake kimeisha tu, alafu mambo mengine yanaendelea. Niko na swali kaka Imani, hivi mimi tangu nianze kukufuatilia kwenye video zako toka ya kwanza, na hakuna video hata moja imewahi pita bila kusikiliza. Cha ajabu zaidi ni eti sijakutana na video hata moja inayozungumzia Uislamu na fenye kuna mandugu wetu weusi wengi wako ndani ya dini ya Islamu. Sasa hao mkombozi wao atatokea wapi? Kwa nini wa pili hafundishi kuhusu Uislamu? Naomba kujua kaka Imani, asante. Tunazungumzia kila dini kaka, hakuna kwamba dini fulani hatujaigusia. Naposema kwamba dini zote ni za uongo, wewe mwenyewe unajua kwamba naongelea dini zote. Naposema kwa mfano Yesu hajawahi kuwepo, na ikiwa kuna dini zingine ambazo zinamchukulia Yesu kama kwamba aliwahi kuwepo, unajua kwamba nazo pia ni za uongo, kwa sababu huyo jamaa ambaye wanaweza kumuita kwa jina lingine, lakini hajawahi kuwepo. Tunagusia kuhusiana swala la mitaala sio vizuri, ni dhambi. Ikiwa sasa unaona kwamba kuna dini ambazo ziko katika hai wanafanya hivi, ujue tu kwamba wako katika dhambi. Kwa hiyo sio lazima watu waongee jina la dini fulani, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusema kwamba dini fulani hivi zaidi. Kama tunagusia, tunajua kwa nini tunagusia hili ambayo unasikia sikia kila mara kila mara kila mara, maana unatakiwa kuelewa kwamba kuna dini ambazo zimekuja baadaye, lakini kuna dini ambayo msingi umeanza pale, na ule msingi ndio tunafuata kwanza, kwa sababu ule msingi ukiwa vizuri, mengine ambayo yatakuja huku yatawekwa katika nafasi yake. Kwa hiyo ndugu zetu wote wengine ambao bado wako katika hizo dini ya Uislamu na mwingine wanasikiliza, na haya mafundisho sio kwamba yamekuja kwa sababu ya kuwatoa watu ambao wako katika Ukristo, watu wote ambao wako katika kila aina ya dini.
ili kuambia kwamba ukweli wao ndio huu. Mkombozi wao tena atakuja, atatokea wapi? Si mkombozi wao ndio Kristo tu mweusi Jokisabe kudumane mula. Na hapa tuko na mzaliwa wa pili ambaye ni mkudumane kumbu muenjiji. Unafikiri nje ya hawa wawili unaweza ukapata wokovu? Hakuna. Itakuwa tu ni hadithi ambayo watu watakuwa wanajifariji ndani ya dini zao, lakini ni hilo ambalo naweza nikasema tunagusia kila watu tunagusia. Unajua, katika ukweli sisi ukweli hatufanyi mijadala, ukweli hatuna haja ya kubishana, kwa sababu mimi napoongea hivi mwenzangu anakuja nakataa, mimi namwachia, sio kwamba niendelee naye ubishi. Eh, anabaki na kile ambacho yeye anaamini. Kwa sababu ukweli hakuna haja, haina haja ya kulazimisha mtu, hakuna suala la kulazimisha mtu, kila mmoja yuko huru kuamini kile ambacho yeye anaona kwamba ni kizuri kwake, lakini sisi tunaongea kile ambacho kipo na kuambia kwamba hili ni mbaya, na tunaonyesha na vidhibitisho kwa nini ni mbaya. Kwa hiyo hilo naweza nikasema kwamba inategemea na wewe sasa. Wewe ndio hausikii, lakini tunaongea kila mara, ila unapendelea kusikiliza maneno haya ambayo tunaongea Uislamu ndio unapenda, lakini tunaongea dini zote tunagusia. Hakuna dini ambayo tunaweza tukasema kwamba hatujawahi kuongea aidha hatuongei kuhusiana na yenyewe, zote tunazungumzia. Habari kaka Imani, niko na swali, eti zile picha za watu wanaolizunguka kombe la dunia zinawakilisha nini? Asante. Ah, mimi hili kombe la dunia bwana silifuatilia hata zaidi kwa sababu kwanza mida yenyewe iko tofauti tofauti, nchi zingine na mpira wenyewe wakati huo hauko tena na hauna umeshapoteza ile nani yake, kama haiko kama vile zamani ilikuwa ni afadhali. Hakika sasa hivi mambo yameshakuwa ya siasa, yameshaingia ndani ndani, marais wanaingilia kati, oh, huyu amepigwa nyekundu, hapana, mnamwonea, arudishwe, mambo kama hayo. Yani mpira kweli kuna video nani video ambazo zinawekwa ili kwamba kuonyesha kama kuna makosa, lakini zingine wanavumba macho, mengine yani yameshakuwa ovyo ovyo, mpira hauko tena kama jinsi ulivyokuwa tena. Kwa hiyo sikufuatilia hata ufunguzi wa nani wa kombe la dunia, sikufuatilia kabisa. Naweza nikasema kuna baadhi ya mechi ambazo nimewahi kuona, lakini sifuatilie kabisa ili kombe la dunia kwa ukaribu sana. Naweza nikaangalia tu matokeo fulani na fulani wamecheza hivi, basi hii inaweza ikawa hivi, lakini kwenye ufunguzi sikuona, ila hawafanyi kitu kwa sababu ya kufanya, wanajua ni nini wanachomaanisha. Kama vile kuhusiana na ile michezo ya Olympic ambayo ilifanyika Ufaransa, nafikiri video tulileta tukawaelezea ni nini maana ya ile seremoni za ile ibada ambayo walioifanya pale. Nafikiri unaweza ukakumbuka tuliongelea hilo. Hiyo mimi sikuiona kaka, sijaiona kabisa. Huenda naweza nikaangalia sasa, niangalie ufunguzi ulikuwa namna gani, labda utaweza kupata picha kidogo kuhusiana na hiyo. Kaka Imani, Luba azidi kutuongoza na maswali mengi, lakini kwa machache, huku kwetu Tanzania uliwahi kukaa mkoa gani na kijiji? Pia naomba unipe namba ya WhatsApp ili nipate msaada wako wa baadhi ya maswali ambayo ni ngumu kuyasema hadharani. Unitumie maswali kwenye njia ya email imanimchimbwa@gmail.com. Unitumie tu, unitumie maswali yako nitayasoma na nikipata muda nitakujibu, kwa sababu namba ni ngumu zaidi sana. Namba ziwezi nikisema kwa mfano kila mmoja apate namba, naweza kuwa naongea bila hata kuandaa hata video, siwezi nikaandaa, kwa sababu kila mmoja atapenda tuzungumze, kwa sababu ni ndugu zangu, kuna maswali mengi. Kwa hiyo ndio maana najitahidi hiki kipindi watu wao wanauliza maswali, lakini kweli kama ni ya ndani, sisi hatuwezi tukapenda mambo ya ndani uyatoe nje, hapana. Sisi hatuko kama vile wanadini ambao wanazalilisha watu wengine, watu wao, hapana. Unaweza ukaniandikia tu nani kwenye email, hiyo ni private kidogo, mimi na wewe haitakuwa na tatizo. Aidha hata kwenye messenger unaweza ukaniandikia inbox popote tu pale ambapo Imani Mcimbwa, aidha unaweza ukaangalia ile nani mwanafunzi wa mzaliwa wa pili, ile ambayo hiyo ni page yetu, unaweza ukaandika tu inbox, nitaona tu na naweza nikajibu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na hiyo. Kaka, hongera tena na pole kwa majukumu mazito na kazi njema ya neno. Nasema asante. Kama neno liko na ruhusu tujue, tunajua mzaliwa wa pili ametoka katika hali isiyokuwepo na wakati anakuja aliacha nishati kwenye kategoria tofauti tofauti mpaka hali hii inayoonekana. Swali, wakati wa kuondoka atafanya kama mkubwa wawili ama itakuwa tofauti, na kama ni tofauti itakuwaje? Asante kaka. Na utaratibu ni ule ule, wakati anaposhuka ameacha aina za nguvu zake, na wakati atakapopaa, atakaporudi ataenda na anachukua tena nguvu zake zote papo hadi atakapofika katika agizo kuu la vitu na kuondoka na kutoka. Kwa hiyo hilo ulielewe vizuri, lakini siwezi nikakwambia ataondoka namna gani, maana huu ufunuo mimi sijaupata. Ataondoka namna gani? Wengine watajua, je, atafariki? Je, atauawa? Atafanya mengine. Hilo mimi huu ufunuo bado sijaupata, lakini neno likiruhusu kwamba tunapata ufunuo basi, na kama itaongelewa basi mtajua tu. Ila nafikiri hata kuhusiana na Kristo isemekana yeye aliyeonyesha atafariki, atafufuka, alafu atarejea kule alipotoka. Kwa hiyo mambo mengine mengi bado, kwa sababu mimi kuhusiana na masuala ya kuongelea kwamba kurudi kwa mzaliwa wa pili naona kwamba ni haraka sana, ni mapema sana, maana sisi wengine bado tungali katika uanzishwaji, hatujamaliza, hatujapokea mudimu sangi, tungali bado kwenye njia ya utakaso. Sasa kwa sasa hivi bwana, hii masuala ya yeye labda anaweza kaenda lini, yani huko si mara nyingi sijihusishi sana kabisa kuulizia hizo namna gani, hakika tuseme ukweli. Kwa hiyo neno likiruhusu tutarejea kama kutakuwa ufunuo. Kaka Imani, asante kwa kujibu maswali yangu, lakini hata hivyo baadhi ya majibu yako yamezalisha maswali mengine. Ni kweli. Naomba niulize swali la kwanza, ina maana vile wote hawajulikani wote? Ah, kumrasi, ina maana vilema wote hawajulikani, hakuna yule atakayeokolewa? Kwa maana umesema hakuna maana yeyote roho awe nyuma ya watoto wanaojulikana, watakuwa majambazi na kumaliza safari yao vibaya. Hilo ni swali la kwanza. Hapana, sio kwa namna hii, sio kwa namna hii. Hivyo najua kwamba kuwa na rangi tofauti na nyeusi ni ulemavu pia. Sasa ikiwa ni hivyo, namna gani tunaweza tukasema kwamba katika kipindi hiki cha mzaliwa wa pili kuna rangi zingine zinaweza zikaokolewa kama wanakubali ukweli? Hapana, sio kwa namna hiyo, na ndio maana kuna neema. Mtu anaweza akazaliwa nyuma hakuna roho agizo kula vitu ambaye alihusika, kwa sababu mtoto amezaliwa labda ni mlemavu, lakini baadaye atapata nani neema. Kumbuka vizuri, kuna viwete ambavyo Jokisabe aliponyesha, walizaliwa viwete kabisa, wengine bubu hawaongei kabisa, lakini Jokisabe alifanya namna gani? Alionyesha kwa sababu walikuwa wanajulikana, lakini sio kwa sababu alizaliwa, kwa sababu kikawaida kama kuna roho ambayo yuko nyuma kuhusiana na namna mtoto anavyoendelea ndani ya tumbo, ili kwamba asizaliwe na hitilafu yoyote. Una uhakika kwamba anaweza kuwa nyuma na kweli tena mtoto akazaliwa na hitilafu? Hapana, hilo haliwezekani. Lakini mtoto anaweza akazaliwa na hitilafu, ila baadaye ni mtoto ambaye anajulikana, atapata neema tu na ataokolewa. Kuna wengine atapata neema hiyo ya kupata uponyaji. Ah, haina shida. Unapenda kumaanisha kwamba walemavu kwamba hawatarisi agizo kula vitu? Hapana. Wewe unafikiri hata kama ni mlemavu kwamba mguu hana, unafikiri katika agizo kula vitu atakuwa hana mguu? Kila kitu kinarejea kama jinsi nilivyosema. No, sio kwa namna hivyo kaka, kwa sababu ndio maana neema ipo, neema sisi sote hivi tuko hapa, wasioanzishwa walioneemiwa, tumeneemiwa tu, na ndio maana tunakubali ukweli, tuko hapa katika mwendo. Vivyo hivyo mzungu kwa sasa hivi, uwe albino uwe nani, umekubali ukweli kweli kweli, unatembea kulingana na ukweli, kwa nini usikose kuokolewa? Utaokolewa. Uwe mlemavu wa namna gani, uwe namna gani, ukikubali ukweli, unatembea kulingana na ukweli, agizo kula vitu ni la kwako pia. Kwa hiyo hakuna ubaguzi kuhusiana na swala kama hilo, ndugu yangu. Ya pili, hivi ikiwa roho huyo atakuwa nyuma ya watoto baadaye wakawa wabaya, kwa nini iruhusiwe roho ya uhai kwa watoto wanaojulikana mwisho wao ni mbaya? Umuhimu ni nini hasa? Kama ngisi nilivyosema, hizo swali tunaweza tukauliza hata kuhusiana na shetani mlima bobe, maana alijulikana kabla ya kuumbwa kwamba atafanya hivyo. Kwa nini afanyike hivyo? Kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba kila kitu ni mafundisho. Tuko hapa katika dunia hii tunajifunza tu, hakuna mwisho wa kujifunza, tunasonga katika mafundisho tu, na unaweza ukajifunza kupitia tabia na mwenendo wa mtu mwingine. Kama huyu amehiba, wewe unaangalia unasema, ah, mimi siwezi kafanya kama anachokifanya yule. Tayari unajifunza, unaona. Kwa hiyo hilo jambo lazima tulielewe, na haiwezi ikawezekana kusema kwamba kwa sababu huyu atakuwa mwizi, kwa hiyo asizaliwe. Haina maana. Naye pia anatakiwa kuzaliwa ili sasa aangalie kama neema hiyo ataipata za namna gani.
Mtoto leo anaweza kuwa mwizi, lakini kumbe anajulikana kesho kesho kutwa ataacha wizi na atakuwa mtu mzuri, atakuwa. Kuna majambazi ambao waliuana pa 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 pa, neno linaweza likatokea nao pia wakapata neema, lakini najua kile ambacho kinatendeka kuhusiana na hao watu wa namna hiyo, sina haja ya kuongea hapa. Wapo wengine wanazaliwa na viungo vyote kamili, wanakuwa majambazi sugu, wazumbuaji sana, wauaji na kadhalika. Ajabu, tunaona wanamaliza safari yao vibaya mno. Inakuwaje kaka? Abe, hiyo ni kawaida. So kama mtu amefariki katika dhambi atapita kwenye hukumu. Sasa huko hukumu kulingana na matendo aliyoyatenda, kama kulikuwa ni mabaya ni mengi zaidi sana, basi anapata adhabu yake na anaingia katika usaulifu wa milele. Nachanganyikiwa, naomba msaada wa majibu. Usichanganyikiwe ndugu. Usichanganyikiwe. Wengine ni hawa wahubiri, ni wabakaji, ni wezi, yaani ni watu wabaya sana na wako vizuri tu bila ulemavu wowote, ingawa wako katika njia mbaya na wanakufa katika ubaya huo. Itakuwaje roho msimamizi wa uzazi alikuwa nyuma yao pindi wanatungwa ndani ya tumbo ya mama zao na kuzaliwa salama? Hapana, sijamaanisha hivi. Mimi sijamaanisha kwamba hata kwa sababu tu mtu amezaliwa si mlemavu direct kwamba nyuma kulikuwa roho wa uzazi alikuwa pale. Hapana, sio kwa namna hiyo, na sio kwa kila mtoto. Hapana, kuna watoto wengine ambao wanazaliwa tu kwa sababu sheria imeshawekwa kwamba inapofika miezi 5 ujauzito mama anao ndani ya tumbo, kikawaida mtoto anatakiwa kwelikweli viungo vyote vya mwili viwe tayari vimeshaundwa kwenye mwezi wa tano, ili kwamba mwezi wa sita roho ijizirishe pia na nafsi na mtoto awe hai. Sasa huu ni utaratibu, ni sheria ambayo tayari imeshawekwa. Hakuna haja ya kusema kwa mfano, ikiwa ikitokea kwa mfano hata kama atakuwa jambazi huyo mtoto baadaye na imefika mwezi wa tano kila kitu kimesha kuwepo, hakuna tatizo kwa sababu sheria imeshawekwa hivyo. Hiyo ni sheria tayari. Haijamaanisha kwamba kila mtoto ambaye amezaliwa yeye si mlemavu. Ya, ina maana kwamba nyuma huku kuna nani, kulikuwa roho agizo kula vitu. Labda hapo ulinielewa tofauti. Haijamaanisha hivyo. Kuna baadhi ya watoto ambapo kutakuwa kweli kweli. Sasa wewe hauwezi ukajua kwa wakati huu, kama mimi mfano, wakati ambapo mamangu aliponizaa kwamba kulikuwa roho ambaye alikuwepo na sijui na siwezi nikajua, labda hiyo neema niipate baadaye nijue kweli kweli, labda ilikuwa hivi. Sasa hapana, sijui kama unaona hilo. Kwa hiyo hatuwezi tukajua, labda ufunuliwe sasa baadaye, lakini kwa wakati huo hapana. Kwa hiyo sio kwamba kila yeyote ambaye amezaliwa alafu si mlemavu direct nyuma kulikuwa roho agizo kula vitu ambaye analinda hakikisha kwamba azaliwe hivyo. No, sio kwa namna, sheria imeshawekwa. Kwa hiyo kama atazaliwa hakuna itilafu, ni kwamba maendeleo yalienda vizuri, na kuna matatizo mengine ni taarifa za mbegu kama sio nzuri, au mengine yanaleta mambo ya ambayo si mazuri, na mtoto anaweza kawa mlemavu kulingana na taarifa za kuna mbegu zingine ambazo si nzuri, kwa mfano ambazo zina mapungufu, na hayo ndio yanasababisha zaidi sana watoto wanazaliwa wakiwa walemavu. Alafu wengine watasema kwamba ni Mungu amewaumba hivyo hivyo. Nina swali kaka, ikiwa kunywa pombe kwa wastani bila kulewa inaruhusiwa, je, naweza kuuza au kufungua pub ya kuuza pombe kwa lengo la kupata hela? Ebe, haijakatazwa. Ukweli haujakukataza. Wengine wataingia katika ufahamu wa kusema kwamba sasa kama wakianza kulewa pale, sasa wewe ndio wewe uliwaambia kwamba walewe. Wewe uko pale unapata pesa zako zinaingia. Kama wao watalewa huko, hayo ni mambo yao, lakini wewe hauko pale kwa sababu walewe. Kwa sababu kama kitu hakijakatazwa na neno, unaweza ukafanya, unaweza ukafanya. Ni kama vile unaweza ukaniuliza, je, naweza nikaweka vilabu cha usiku? Ebe, kwa nini unaweza ukaweka katika lengo gani? Wewe mwenyewe unapenda kupata pesa zako. Sasa kule wanafanya hiki, wanafanya kitu fulani, unaweza ukaweka sheria zako kwamba mimi sipendi hiki na hiki kitendeke humu. Kama watafanya mambo mengine kwa uficho, yanakuhusu nini? Wewe utaenda unachungulia wanafanya nini huko? Kwa hiyo sio kwa unaweza ukafanya, haina shida. Habari kaka, mimi nina swali kaka. Kuna mafundisho umesema kuwa mtu anayefariki katika neno la lugha Yeye nafsi yake inapelekwa na malaika kupeleka makao ya wafu wenye ufahamu, na lengo la malaika kuipeleka ni kwa sababu njia kuna roho chafu. Sasa zile nafsi ambazo hazikutembea kulingana na ukweli wa neno la Luba Tite zenyewe zinapelekwa na nani katika makao ya wafu wasio na ufahamu? Utaratibu ni mmoja tu kaka, uwe umefariki katika ukweli, uwe umefariki bila kujua ukweli, unapelekwa tu na roho agizo kula vitu, malaika ndio watakupeleka tu. Hiyo ndio utaratibu, sio shetani ambaye atakupeleka as a demons, no. Huu ndio utaratibu tu. Roho yako inapelekwa na ufanimu na nafsi yako inapelekwa na namluluma, malaika ndio watapeleka. Hapo hivi mtu hana ufahamu, lakini anapelekwa. Sio kwamba sio kazi ya demon, sio kazi ya malaika walioanguka, sio kazi ya shetani, hawakuumba yeyote. Kwa hiyo uwe umefariki katika uongo au kujua ukweli, utaratibu ni huo huo tu, unapelekwa tu, lakini unaenda sehemu ambapo ni makao ya wasio na ufahamu, lakini safari hiyo unapelekwa tu na mluluma na malaika, nafsi yako. Kaka, kuna sehemu ulisema kwamba Mutatedi ana uwezo wa kuifanya sanamu au kimdoli kikaongea. Swali ni je, kinyago au mdoli wowote una jambo unataka kusema ila umekosa namna ya kuongea? No, hapana kaka. Mdoli ni sanamu, unaweza ukachonga kitu tu, ni kawaida, hakina kitu chochote ndani, lakini yeye anapotamka maneno, kwa mfano anazungumza ili azungumze na nani na sanamu ambayo iko pale, itaongea kwa sababu maneno yake ni uzima, itapatia kile ambacho kimechongwa pale uzima, yani uhai tuseme, na kama ni kujibu kitajibu. Lakini hicho kitu ndio maana nikasema ni roho za giza kula vitu tu. Shetani hana uwezo wa kufanya hivyo, malaika walioanguka hawana uwezo wa kufanya hivyo, demons hazina uwezo wa kufanya hivyo. Yeah. Huyu ndugu anasema naomba mnipokee ndugu yangu, ni muda sana na kuandikia ila sijibiwi. Hmm? Unaniandikia wapi ndugu yangu? Niandikie bo, sijui. Jaribu kuniandikia kwenye message hasa kwenye email. Sijui, labda mimi sijaona, sijui. Uangalie tu contact zote zile ambazo unaweza ukaona kwenye Facebook, hata kwenye YouTube hapa nimeshaona, lakini email yangu labda nitaiweka ili walio wengi wanaweza wakaandika bila matatizo. Hatuna utaratibu huo kwa kama umeandika kwamba nikose kujibu, labda itakuwa labda sijaona, inawezekana. Utukufu kwa Luba Tite, tuko na wewe kaka yetu Imani na tunathamini kazi unayoyafanya. Utukufu kwa Luba. Ombi langu leo ni moja, marafiki zangu wengi ni wazao wa Uganda, yani wazaliwa wa Uganda, na wanapenda pia kusikia kweli hii ya Tite aliyoileta mzaliwa wa pili Zula 100, lakini Kiswahili ni kigumu kwao na maswali mengi wananiuliza, ila nashindwa kueleza katika lugha ya Kiingereza kwa sababu Kiingereza changu ni kidogo. Kaka Imani, ikiwa kuna kaka mmoja wanafunzi wa Muleji anatoa mafundisho katika lugha ya Kiingereza kwenye mtandao wa YouTube, basi nisaidie na jina lake na adresi yake kwenye mtandao wa YouTube tafadhali. Ni kweli kuna kaka yetu ambaye anaitwa kwa jina la Mwenedi anatengeneza video kama hizi katika lugha ya Kiingereza. Unaweza ukaandika Authentic Truth. Nafikiri kuna wapendwa ambao waliandika hapo walikujibu. Unaweza ukaangalia pale wameandika Authentic Truth. Hapo kuna mafundisho mengi naye pia anayaweka katika Kiingereza yatawasaidia. Twashukuru kwa kweli kwa mafundisho, lakini kaona swali kaka Imani, sasa ikiwa majaribu hakuna siku yatakaoondoka kwetu na maombi yetu ni majaribu yakae mbali na sisi. Sasa ikiwa tutakuwa tunaomba na bado shida majaribu yako pale pale, nini umuhimu wa maombi kaka Imani? Ni kama najipata katika hali mbaya sana nikitafakari haya sana. Maombi yatakusaidia kupata nguvu ili kushinda hayo majaribu. Yes, yatakusaidia kwa sababu tunatakiwa kuomba tu. Unajua tatizo ni nini? Sisi tuko hapa, yaani ndio maana hata ndani ya Biblia, hata ndani ya Kalata DMC inasemwa kwamba maisha ya watu weusi ni kuna neno ambalo limenipita hapa kabisa. Yaani mtu mweusi anapoamka anahatarisha maisha yake kwa kupata tarisiki ya kila siku, lakini wengine ambao ni rangi zingine wao ni kama vile mamluki, unaona.
Yaani wako pale, sisi tunaviziwa, demon ziko pale zinatuvizia. Demon hazilali, hazina haja ya kula, hazina nini, ziko pale zinatuvizia. Sisi tuko hapa, demon hatuzioni, lakini wanatuvizia kwa kila kitu tunachokifanya. Sasa unafikiri kwamba watakosa kukujaribu namna gani? Lakini kama unatembea kulingana na ukweli, ulinzi utakuwa nao. Hata jaribu inaweza ikatokea na inapita, kwa sababu neno haliwezi likakuacha kama unatembea kulingana na ukweli, kwamba hiyo jaribu ikushinde, hilo haliwezekani. Hiyo ndio raha ya neno. Kwa hiyo usiseme kwamba kwa nini kuomba. Hapana, kuomba ni muhimu kwa sababu ndio inatupatia nguvu na kushindana. Kwa sababu unapotoka kwenye hii level ya majaribu, hautabaki hapo hapo, utasonga mbele, utaenda katika level nyingine hadi inafika. Haujawahi kusikia ndani ya Biblia, hasa ndani ya Biblia inaonekana tambale wanasema, wanakuambia kwamba yani shetani mlima baba alimfuata huyu malaika aliyeanguka alikuja kwa Esombe. Kwa nini demon? Kwa sababu alipita level yote ya demon. Hakuna demon ambayo inaweza ikaja kujaribu hata kumjaribu. Yani inatakiwa sasa malaika walioanguka, na ikifika kwenye nani ya shetani, yani umefika kwenye level ya mwisho kule. Malaika wote walioanguka hawawezi wakakufanya kitu katika majaribu, demon zote umepita. Kwa hiyo ndio maana katika agizo kula vitu hakuendi mzembe. Hivi itasaidia kitu gani? Umekubali ukweli, pum, ni sawa, una imani. Tutajuaje kama imani lako liko thabiti? Ili kujua imani lako liko thabiti, ndio maana majaribu yako pale, demoni ziko hapo, la sio kwamba ulimwengu wa kiroho ndio umekuwekea kwamba ujaribiwe ili kwamba uonekane kama kweli kweli unapenda. Hayo ni mambo ya Biblia ambapo Mungu anawajaribu watu wake ili kuwaona kama wanawapenda, kama hao watu wanampenda. Huu ni tofauti na ukweli, sio hivyo kuhusiana na ukweli. Kwa hiyo kuomba ni kitu muhimu ambacho unatakiwa kuendelea kukifanya. Kaka Imani, naomba kuuliza swali. Ulisema kuvuta sigara na bangi ni dhambi mbele za Luba. Luba hana mbele kaka katika uwepo wa neno lake. Je, na kuuza ni dhambi? Naomba ufafanuzi nielewe. Luba anaendelea kujitukuza. Bo, kitu ambacho ni dhambi hakuna mtu ambaye anaweza kukwambia kwamba ukifanya kama kuuza, kama kuvuta sigara ni mbaya. Ukiuza hizo sigara kwa mtu, lengo lake ni nini? Basi atavuta, na anapovuta anafanya dhambi, anatenda dhambi. Yaani hakuna chochote ambacho atakifanya ambacho unasema kwamba akifanya hivi kitamsaidia katika hali hii hivi, ili kwamba apate kuwa vizuri baadaye kuhusiana na hili. No, ni uharibifu tu. Jamani, tofauti na pombe. Pombe bia haijakatazwa kwa sababu unaweza ukanywa kwa wastani tu na iko sawa. Wine unakunywa bila kupitiliza kiasi, ebe, uko sawa. Na unajua kuna sababu kwa nini sio vizuri, na kuna mafundisho ambayo yapo ujue kwa nini ni vibaya kuhusiana na sigara. Ndio maana urahisi ni mwingi sana kwa mtu ambaye anakunywa pombe, anaweza akaacha haraka sana na lakini kwa mtu ambaye anafuta sigara, anavuta nani sigara, sio rahisi. Sijasema kwamba haiwezekani, nasema sio rahisi kwa sababu mjui ni nini ambacho kiko nyuma. Sio vizuri kuuza. Kaka Imani Loba atukuzwe sana. Naomba kujua chimbuko la Stargate, yale mamiduara ambayo yanasemekana unaweza ingia na kutokea uwepo sayari, mazingira mengine ya ulimwengu. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, tupe maarifa tujichungulie tu nje ya ulimwengu huu. Na hapana, yote ni uongo. Yote mambo ya Stargate, achana na mambo ya filamu ya ajabu ajabu, uongo mtupu. Sayari ambazo wanasema sayari tisa zote zinawakilisha demons. Hilo mulielewe vizuri, kwa sababu nasema kuna malimwengu mabilioni na mabilioni na mabilioni ya malimwengu, na sisi tuko kati ya moja ya mabilioni ya malimwengu, tuko kati ya moja. Dunia iko ndani ya ulimwengu kama jinsi ninavyosema kila wakati, dunia iko ndani ya ulimwengu, na kutoka huu ulimwengu tunapoelekea juu kuna ulimwengu mwingine, kuna ulimwengu mwingine, kuna ulimwengu, kuna mabilioni na mabilioni na mabilioni, lakini huu ndio ulimwengu ambao ulichaguliwa tu kwa ajili ya sisi watu kuwa ndani, ni huu. Kwa hiyo sio kwamba labda ulimwengu katika malimwengu mwingine kwamba kuna ma extraterrestre jinsi wanavyochora wao na wanavyosema. Kwanza wanaposema extraterrestre hawajui maana extraterrestre ni kitu gani. Extraterrestre ni viumbe ambavyo viko nje, vinavyotoka nje ya dunia, ndio maana yake. Sasa kama kuna roho agizo kula vitu anatoka nje ya dunia, ni extraterrestre pia. Mzaliwa wa pili tuko naye ni extraterrestre kwa sababu yeye maisha yake sio wa hapa chini ni wa nje ya dunia. Bo, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hiyo mijuana nao, hiyo masage achana nao waongo, sio kweli.
Kaka Imani, Luba tukuzwe sana, naomba kujua chimbuko la ambao nimeshasema. Asante sana kaka Imani kwa kuendelea kutuletea tafsiri ya Kiswahili ya neno la Luba. Swali langu ni la rafiki yangu mmoja ameniambia nisaidie kumuulizia swali alisikia kipindi cha tendo la ndoa kinyume na maumbile. Ameuliza hivi, wanyama na vidudu mbona hawafanyi tendo la ndoa kinyume na maumbile, na kusisitiza kwamba kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile ni vibaya kwa sababu nyuma ni sehemu ya kutolea uchafu. Hii mada, unajua kama hii mada imeangusha walio wengi. Ndio maana mtu anapokuwa bado hajajua kitu huwa anafikiri kwamba kile ambacho yeye alisikia kwamba ni hivyo hivi. Ni nani ambaye amesema kwamba hakuna wanyama wanaofanya hivi? Hivi mnajua kwamba hata kuna wanyama ambao dume dume wanafanya mambo kama nyinyi watu hawajui, lakini tatizo ni kwamba hili tendo yani, kulingana na mafundisho ni mke na mme, sio kwa haya mambo yao ya ajabu ajabu ambao wameleta katika dunia hii. Hapana, mke na mume, hilo halina tatizo, na mafundisho yapo yako wazi, lakini haijalazimishwa. Ni mafundisho ambayo tu watu waliuliza swali na mzaliwa wa pili akajibu kwamba haina tatizo, lakini haujalazimishwa kufanya. Sio kwa sababu kitu kimeruhusiwa lazima ufanye. No, hajaambiwa hivyo. Lakini kama unapenda kuuliza, aidha kama ulikuwa na wasiwasi kufikiri labda ni dhambi, no, sio dhambi. Unaweza kufanya hivyo, mnaweza mkafanya hivyo, lakini ni mapatano, mke na mume, mwelewane, mfurahi, na kuna usafi, kuna nani, kuna mambo mengi ambayo yamesemwa pale, kwa sababu hautakuja tu na no, hapana. Wewe unasema kwamba ni sehemu ambapo iko chafu hivi, unajua kwamba hiyo sehemu ni sehemu ambapo yenyewe inajisafisha yenyewe. Tuachane kwanza, nasema ndani kwa ndani, sisemi nje. Nje lazima wewe mwenyewe ufanye huu usafi vizuri, lakini nje kwa nje kuna neno likiruhusu, haya mafundisho tena nitayaleta neno likiruhusu, kwa sababu ni mada ambayo walio wengi walishindwa kumeza. Walio wengi walisema no, imani haiwezekani. Haya mambo yalikuwepo hata kipindi cha Kristo. Walimwambia Kristo kwamba maneno unayoyaongea ni nani ambaye ataendelea kukusikiliza? No. Wakaondoka. Halafu baada ya kuondoka ilifanya kitu gani? Ilisimamisha nani? Ilisimamisha huduma ya Kristo. Ndio hivyo wale ambao kwa sababu ya haya mafundisho hawajapenya vizuri kulingana na kile ambacho wameshawahi kusikia, wanaona kwamba mambo yote ambayo tunaongea kwamba labda hayana mantiki, kwamba sio kweli. Hilo ni tatizo lao. Sisi tunasonga mbele, lakini haijalazimishwa. Unaambiwa kwamba sio dhambi, lakini haujaambiwa kwamba utende. Kwa hiyo kama sio kwamba labda usipotenda hautaingia katika agizo kula vitu, no, ni hiari ya wawili, ili mjue kwamba haina dhambi, lakini mkiamua kwamba hamtafanya hivyo kwa sababu nyinyi kwenu no haipiti, haina shida, lakini msichukulie kwamba labda ni dhambi, no. Hilo ndio jambo ambalo tunafunzwa na mulielewe vizuri. Basi hata nisimamie hapa kwa leo, ili kwamba tutaendelea na sehemu nyingine ambayo itafuata ya maswali na majibu Jumamosi nayo likiruhusu. Nashukuru sana kwa muda wenu, na maswali mengine ambayo mtakuwa nayo msisite kuuliza, muendelee tu kuandika, na Luba kupitia neno lake anaendelea kujitukuza. Asante.